Okay, basi mimi naitwa Walter Kinjo, Radio Maisha, sana fanya michezo vile vile asubuhi wakati fulani nafanya gospel, hiyo ni safari. Na leo hii niko na Faith Fayee. Niko na Faith Fayee.
Shukran sana Walter.
Naam.
It's been a while maze.
Imekuwa muda bana, kitambo sana, lakini wajua kwamba mimi nakujua wewe sana. Sasa sijui wewe ndio unanihoji ama
Maze, wewe mimi nakujua, like tunajuana, but my people and your people hawajui the journey how it has been.
Ehe. Sijui yafaa nianzie wapi, sijui nianzie shule ya msingi, sijui nianzie wapi.
Anza na kule. Ndio, as in tunataka the whole journey from back then hadi sasa.
Aha. So, mimi kwanza nimezaliwa Mount Elgon, eh? Most interior part, nasema Chebiuk. So ukiingia kule Mount Elgon kuna place inaitwa Kebe.
No,
Yeah, I was born and nilizaliwa karibu na wengi ukisema Sangaiwo, the Laibon of you remember the SLDF, huh?
yeah.
So I was born, yeah, the Sabaot Land Defense Force.
About land defense.
Nilizaliwa huko ndani kabisa. Actually, sijui nitasema aje, kitambo kidogo, labda sasa hivi miaka 29 zilizopita ndo nilizaliwa mimi. So nimezaliwa pale Mount Elgon, alafu baada ya muda nikaenda shule ya msingi pale Kebe. Kuna shule inaitwa Kebe, nikasoma hapo kidogo, darasa la kwanza, la pili, alafu nikaondoka. Lakini nadhani kwamba nilisoma pale kidogo tu, labda miaka 2, kwa sababu baada ya nitakueleza kwamba kidogo mimi nilizaliwa, alafu baada ya miaka 2 hivi babangu mzazi akaaga, unajua. So baada ya yeye kuaga tukawa na mamangu sasa, tukaishi kidogo, alafu sasa my grandfather nikaenda kuishi naye kwa muda basi, kuishi naye kidogo nadhani kwamba nimeishi naye kuanzia baada ya kuingia darasa la pili, nikaenda kusoma shule inaitwa Chemses Kapsokony. So nikasoma pale kidogo, alafu kusoma pale wajua kuishi na mama wa kambo ama wazazi wengine na bado wewe mtoto mdogo, saa ikawa inanisumbua kidogo, nikatoroka.
Ulitoroka wazazi.
Si kwamba kutoroka wazazi, lakini unajua nilikuwa nimemwacha mamangu mbali kidogo. Sasa nikatoroka, nikarudi nyumbani, nikaishi na mamangu kidogo, nikarudi tena ile shule ya mwanzo Kebe kutoka Chemses. So nikasoma pale Kebe kidogo hadi mwaka tuseme mwaka 2006 hapo, kukawa na vita sana Mlima Elgon. So kulikuwa na too much war, kila siku vita. Sasa ikawa kwamba hatukuwa naenda shule. So mi nikabahatika maanake nilikuwa na familia, kuna my sister mkubwa sasa alikuwa Kapsabet, so ikabidi nimehama niende wapi? Niende Kapsabet. So nikaenda pale darasa la sita pale Kaptobongen Kapsabet, nikasoma pale nikamaliza shule ya msingi, that's on 2007 nikamaliza my primary, alafu basi nikakuja kupata Saboti. Sasa pale nikakuja nikaingia Holy Trinity. But nadhani kwamba nilitoka Kapsabet, alafu baada ya kutoka Kapsabet kuna shule ilikuwa inaitwa Terige, ilifaa niende kule Terige, lakini sasa mimi nadhani kwamba kuna kitu nilikuwa nakosa. Sasa nikasema kwamba hapana, kwa sababu kuna brother to my dad unamfahamu, anaitwa ni Kinjo, John Kinjo ni DC, so alisema kwamba atanifunza shule ya upili. So pale baada ya kumaliza primary nikaambiwa ni choose shule. So nilikuwa na barua, nikaona Terige mbali kidogo, Saboti sikuwa nimekaa. Na wajua baada ya kumaliza shule ya msingi, hiyo ni mwaka 2007, nikarudi nyumbani Chebiuk. Kufika kule kulikuwa na vita tena bado.
It's about land defense.
Sasa ilikuwa imeshika sana, so nikakaa kidogo like, kama miezi 2 kule, lakini vita ikazidi, basi wanajeshi wakaja pale. Sasa ikabidi nimetoka. Na nikatoka, so nadhani sasa nilitembea kwa miguu kutoka huko.
Hadi Saboti.
Sio Saboti, lakini vita ilikuwa imechacha sana. Sasa wanajeshi walikuwa wamekuja kule. Unajua wakati nimetoka Kapsabet kufika nyumbani, mamangu mzazi alikuwa amehama, lakini sikuwa nimejua amehama. Sasa kufika nyumbani hakuna mtu. Sasa ikabidi nimeenda kwa my grandmother, nikaenda kukaa pale, lakini sasa kule kulikuwa na vita zaidi, maanake huko ndo ilikuwa headquarter ya SLDF. Na sasa nikakaa pale nikaona vita imechacha, alafu makarao, yani makarao walikuwa wengi kila mahali, mnapigwa usiku mchana hamlali. Sasa siku ingine nikaamka asubuhi tu nikatoroka. Kwa my grandmother nikatoroka nilitoka saa 10 kule ya asubuhi hadi Chwele.
Asubuhi.
So nikatoka Chwele, nikapata jamaa fulani hapo tukazungumza, akanipea pesa nikapanda gari hadi Kitale. Unajua Kitale nilikuja kitambo hata sikuwa najua ni wapi.
Nikafika Kitale. Bahati nzuri basi, nikauliza, kuna jamaa mmoja akasema anajua kwa Kinjo kwa DC.
Mm.
So ndo tukakuja naye, nikashuka Saboti basi. Hiyo ni mwaka 2007 nadhani kwa Januari hapo.
Mhm.
Basi ndo hapo tukakutana sasa na brother to my dad. Tukazungumza naye basi mambo yakawa mazuri, akanambia basi wewe utachagua utaenda Holy Trinity ama ni wapi? Nikasema basi mimi naingia hapa kwa sababu nilikuwa naangalia ni karibu na nyumbani, na mimi tangu nikuwe mtoto kukaa karibu na nyumbani imekuwa ni shida sana, kujakuwa na ile nafasi ya kukaa karibu na wazazi.
Mm.
Sasa ikabidi nimeondoka, nikaenda sasa hiyo shule ya upili ya Saboti, ndio kama nikakuja pale tukakutana nawe.
Mhm.
Sasa baadaye basi tukamaliza na wewe unajua mimi nilikuwa mchezaji sana, nilikuwa napenda kucheza mpira.
Yeah. Mhm.
Nikacheza mpira pale kila wakati nilikuwa napenda kucheza mpira. Basi mwaka 2011 nikamaliza. So shule ya upili pale Saboti nikang'ang'ana, nikaona kumaliza shule. Baada ya kumaliza shule unajua sijui ni nini iliniingia nikifika form 3 nikaanza kuwa msumbufu sana.
Mm.
Unanijua actually, nikawa msumbufu kidogo baada ya kumaliza pale, kumaliza shule ya upili. Hiyo ilikuwa mwaka 2011.
Mm.
So nikamaliza nikaja nyumbani. Sasa nyumbani pale nilikuwa nimeketi tu. Kila mtu alikuwa anataka nikuwe polisi.
Juu ya height.
Sijui kwa sababu kila wakati nilikuwa wakianza kama kuna recruitment, unajua mimi nilikuwa naenda Cheptais.
Mm.
My uncle anapiga simu. So recruitment iko Cheptais, utaenda wiki ijayo. Sasa mimi nilikuwa mtu wa recruitment tu. Naenda huko, naenda Cheptais, naenda recruitment. Siku nyingine na feli, siku nyingine nafika mwisho, lakini sasa sijui shida ilikuwa wapi manake kidogo mambo yetu haya ya Kenya hii hongo kidogo, lakini nikaachana naye.
Mm.
Lakini nakumbuka kwanza kabla nianze, baada ya kumaliza shule ya upili, nadhani kwamba nilikuwa nimekosana na my uncle kidogo kwa sababu nilikuwa msumbufu kidogo.
Mhm.
Nikatoka nikakuja Nairobi. Nikakuja hapa Kitengela. Sasa kuna my brother alikuwa Kitengela. Tukaishi naye kidogo, basi ndo nikaanza kujifunza maisha huko. Maisha ikanigonga kweli. So kwa sababu nilikuja huku, my brother pia wajua mtu anafika umri fulani anataka kuoa.
Yeah.
So pia anataka kuoa na mimi nilikuwa pale. So wakati ameleta mkeo, najua kuna ile conflict ya mnasumbuana, labda mke wake anataka kutulia, mimi niko pale.
Mm. Yeah.
So tukakosana naye kidogo pale, nikasema kwamba unajua kama mwanaume lazima ujitume. Nikatoka pale nikaenda kufanya kazi fulani hapo, lakini ile kazi ilikuwa ngumu sana.
Ilikuwa kazi gani?
Sasa hii kuna zile ma greenhouse.
Yeah.
Mnaamka saa 10 asubuhi mmeenda kule, mnaenda mnakata, ilikuwa vitunguu, vitu vya kuexport tu kutoka nje ya nchi.
Mhm.
Sasa naenda pale asubuhi saa 10 mnang'ang'ana, mnarudi Kitengela saa 3 usiku. Yaani hauna muda, unaamka saa 10 hivyo hivyo. Ai! Sasa baada ya mwezi mmoja nikalipwa shilingi 5,000. 4,900 na. Ai! Nipigia mwezi nimekonda kweli.
Sasa hizo rent ulikuwa unalipa ngapi?
Wakati huo actually sikuwa nalipa rent sababu nilikuwa nimekosana na my brother, so nilikuwa nalala ndani ya bus actually.
Oh.
So yeah.
Bas. Bas.
Yeah, actually sababu nyumbani nilikuwa naona kurudi nyumbani kulikuwa na shida ya, alafu pia sikuwa nataka kurudi Mlima Elgon sababu ukirudi Chebiuk huko ni kama hutakuwa na ile akili inapanuka kidogo, so nikasema nibaki Nairobi.
Yeah. Hivyo.
So nilikuwa natoka kazini na kuja pale kwa bus, ile dereva alikuwa ananijua. Sasa nilikuwa nimeweka bag yangu pale nyuma ile ya kubeba nguo, so na kidogo natulia, asubuhi unabadilisha. So yule jamaa alikuwa amenielezaje, Kinjo, tukimaliza job usiku tukitoka tukileta watu tunafika pale Kitengela tunapiga mkondo, tunatoka Kitengela hadi Mlolongo.
Mhm. We.
So Mlolongo hapo mnapiga mkondo, mimi nilikuwa sasa kama conductor, lakini ni basi ya public transport usiku.
Mm.
So unakuja unabeba watu hapo, unapata kama shilingi 2,000 jioni.
Yeah.
So jamaa kwa sababu gari ni lake nini nini, na so unachukua anakupa kama shilingi 300 anakununulia lunch, nini supper usiku, sababu lunch unakula kwa kampuni.
Mm. Yeah.
So hivyo alafu baada ya kununua supper, wewe unarudi kwa basi unalala, asubuhi unaamka. Kuna place fulani Kitengela pale. Nilikuwa naingia naoga asubuhi, kazi mimi naelekea.
We.
So hivyo mwezi mmoja nikaona hii maisha nitakufa.
Mm.
So baada ya kupata pesa, nadhani ilikuwa mwaka 2013 hiyo Disemba. So nikapata pesa hiyo 5,000 nililipwa kwa kampuni, na nilikuwa na kidogo kidogo nimekusanya.
Nikaona nikiendelea kuishi Nairobi nitakufa.
Mm.
Kwa sababu maisha yalikuwa magumu. Nikaenda country bus, nikapanda gari Kitale. Kurudi nyumbani, watu wakasema na umekonda bana, shida iko wapi? Nikaona hii maisha imekuwa ngumu. So hiyo 2013 nadhani kulikuwa na recruitment ya jeshi.
Mhm.
Nikaenda Cheptais. Actually nilikuwa na shida ID. Nilikuwa nimefaulu Cheptais. So but kulikuwa na shida ID.
Mhm.
Nikaenda hadi RTI pale Eldoret.
Mm.
Lakini kulikuwa na shida shida moja mbili tatu hapo. Nilikuwa pale RTI for like 3 weeks. Kulikuwa na shida shida, basi nikatoka. Baada ya kutoka nikarudi nyumbani. Sasa kufika nyumbani nilikuwa nimeenda Mount Elgon. Nikaona haya maisha ya kwenda recruitment nikirudi nyumbani, naona umri utapita labda siku moja alafu sijafaulu. Sasa nikaketi chini nikajiuliza nitaka kuwa nini siku moja katika maisha yangu. Nikasema acha tu niangalie, lazima niende shule. Kwa sababu nilikuwa nimeona hiyo hii life imekuwa ngumu, acha niende shule. So nikampigia sasa my uncle, nikampigia simu nikamwambia nataka kwenda shule, akanambia tutaongea.
Yeah.
Wakati huo alikuwa Mandera, alikuwa DC Mandera. So nikakuja hadi Saboti. Kuna siku alikuwa amekuja nyumbani, nikafika pale tukapiga story, nikamueleza, lakini akanambiaje wakati huo hakuwa na pesa.
Mm.
So itabidi nisubiri, manake wajue alikuwa analipia watu wengi school fees.
Yeah.
So ikabidi nisubiri, lakini baada ya kusubiri kwa muda nikaona ai, ni kama nitakuwa mzee nikiwa nyumbani. Sasa mimi nikatoka nikaenda Mount Elgon nikaongea na mamangu, manake anaishi kule.
Mhm.
Nikamwambia nataka kuingia college, akanambia sasa mimi sina pesa, lakini sijui utafanya vipi, sababu yeye mkulima tu, lakini si mkulima pesa mingi vile.
Yeah.
Sasa tulikuwa na shamba pale Kisauni. Shamba si ndogo vile, kubwa kidogo. Nikaamua kuja shamba nikalima. Kwanza alikuwa amelima mwaka 2013, nikaenda pale nikapata kulikuwa na mahindi kiasi fulani. Nikauza, nadhani kwamba ilikuwa shilingi 20,000 na ngapi, 25. Oh, alafu nikaenda nyumbani kidogo. Wakati huo nikiwa mwanafunzi mdogo mdogo, nilikuwa na kondoo nini nini.
Mm.
Nikaenda Mount Elgon nikauza. Baada ya kuuza, basi mimi ndio safari hadi Nakuru. Moja kwa moja hadi Nakuru, nikaenda shule basi. Nikasema kwamba nataka kufanya utangazaji. Alafu mimi nikaanza hivyo safari sasa.
Mm.
Nikasoma pale nikamaliza mwaka 2016. Baada ya kumaliza, wajua kuna ile mvutano tu familia nini, kuna kulipa karo.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa najilipia karo nikisaidia na mama wangu.
Mm.
Nikikosa shule nampigia simu, kama hana basi mimi nilikuwa hustle tu Nakuru.
Ulikuwa na hustle ukifanya kazi gani?
Nakuru kidogo, nikiwa pale wakati fulani kuna klabu pale ilikuwa nacheza mpira, unapata siku nyingine umelipwa.
Mhm. Yeah.
Kidogo kupata mjengo unapiga kidogo kujiweka tu sawa, alafu mimi nilikuwa nalipa nyumba shilingi 2,000 hapo.
Mm.
Sasa nilikuwa nafanyaje?
Mm.
Kuna place inaitwa Jioto Nakuru.
Mhm.
Sasa pale nilikuwa nafanyaje? Nilikuwa nikilima mahindi, nikivuna sasa Disemba, Januari nakuja kuuza. So nalipa 10,000 ya nyumba.
Mm. Oh, ya miezi kaa 5.
Miezi kama 5. Lakini wakati fulani nilikuwa nalipa 20,000.
Mm.
Nilipe fee, nilipe karo. So mimi kitu ilikuwa inanisumbua ni tumbo tu. Lakini vitu vingine yote nalipa.
Chakula.
So napiga shughuli shughuli kidogo pale, basi natafuta nini nini, basi nikamaliza. Kumaliza shule. Kwanza kabisa baada ya kumaliza shule, nikasema nyumbani ndio nimemaliza shule. So kulikuwa na graduation December hapa Nairobi. Nikatoka Nakuru nikakuja, nilikuwa nimemwambia kila mtu nyumbani. Nikaambia kila mtu mimi na graduate siku fulani tarehe fulani, kama uko na nafasi njoo. Sasa siku ya graduation nikajipata peke yangu.
We.
Sasa wajua nilisafiri ndio. Kuna jamaa fulani anaitwa Timo, nadhani najua unamjua, Timothy Chebotet.
Yeah. Oh, yeah. I know him.
So that guy nilimpigia simu nikamwambia nakuja Nairobi. Sasa alikuwa anaishi mahali fulani tu hapa. Hapa GM unaenda upande wa pili. So alikuwa anaishi pale.
Mm.
Akaniambia wewe njoo au utalala kwangu. Sasa kulikuwa kunanyesha kweli kwa Disemba. Sasa nikaja nikaenda hadi kwake tukalala hadi asubuhi, mimi nikaondoka nikaenda pale. Nilikuwa nimemueleza nakuja graduation. So nilikuwa natarajia watu kutoka nyumbani vile vile, lakini kama kwamba hakuna mtu. Sasa nilikuwa peke yangu. Nikapiga hesabu inakuwaje, sababu unajua wakati wa graduation watu wanasherehekea nini.
Yeah.
Sasa nikaenda kununua maua Zangu mwenyewe nikajiwekea shingo nini, nikasimama pale. Uzuri ule jamaa akaja Timo, so tukakaa naye kidogo, alafu yeye akaondoka.
Mhm.
Mimi nikasubiri tu graduation ikaisha. Kumaliza nikapanda gari nikarudi Nakuru. So baada ya kurudi pale nikakumbuka, anyway, unajua maisha unakuwa peke yako.
Yeah.
Yeah, so nikakumbuka, sasa hii nimemaliza shule, yafaa nifanye nini?
Sure.
Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, nikatafuta attachment, nikaenda Imani.
Mhm.
Pale Imani Radio nikafanya pale kwa muda. Pale nikaanza kujifunza funza polepole. So baada ya kujifunza kwa muda nikaona yafaa
Good.
niangalie kitu kingine naweza fanya, sababu nilikuwa nafanya TV vile vile nafanya radio. Sasa nikaona lazima nifanye kitu kingine. Nikatoka pale nikakuja Sayare.
Mhm.
So nikakuja Sayare nikafanya pale kwa muda, alafu pia pale nikapata nafasi nzuri, sababu kulikuwa na watu wamefanya kwa muda.
Nzuri.
So nakuelekeza kidogo, nasema Kinjo hapa fanya hivi na hivi, basi mimi nafuata maagizo moja mbili tatu. Baada ya kufuata maagizo, kesho naangalia nitajiboresha vipi zaidi.
Mhm.
So baada ya pale ikawa kwamba nilikuwa nafanya, lakini unajua kwamba zaidi hizi redio za ambayo inafanya kazi ya kanisa, unajua kwamba inakuwa vigumu sana wapate pesa, sababu wadhamini si wengi.
Mhm.
So nilikuwa nafanya pale, nilifanya kama miaka 2 na nusu, lakini kuambia ukweli sikulipwa.
Mm.
Ya, miaka 2 na nusu.
So ulikuwa una survive aje kama haulipi?
Wajua mimi nimefanya kamera. Nimefanya kamera sa na nilikuwa na edit video. So wengi kuna makanisa pale Eldoret sana, sasa walikuwa na vipindi pale Sayare.
Yeah.
So nilikuwa naenda kila Jumapili kwenda kushoot, so wananitumia transport.
Mhm. Mm.
Hii kanisa inatumia transport ile ile, so hivyo ndo unaishi.
Yeah.
So utoka uende pale pale, so unapata Jumapili labda uko na shilingi 3,000, so inabidi umesanya ile 3,000 itoshe ulipe rent.
Mhm.
Basi hivyo pia. Alafu pia wakati fulani nilikuwa nikisota sana nikipigia brother to my dad, anatuma kitu labda ya food nini, basi nashughulika hivyo.
Mm.
So siku moja niko na Standard wa advertise kazi, nikasema sasa tu ni apply.
Mhm.
Alafu wakati huo pia nika apply Kapenguria, kulikuwa na station pale Kapenguria, so nikasema acha nifanye mbili tuone nitaangukia wapi.
Oh.
So Kapenguria nikaitwa mapema. Sasa nikafikiria sijui nitoke Sayare ni nini, kitu kaniambia ondoka tu.
Mhm.
Ndio mimi nikaondoka. Kufika Kapenguria hata sikumaliza mwezi mmoja nikapigiwa simu hapa nikuje interview.
Mhm.
So Radio Maisha. Na wakati huo nakuja kama reporter sasa wa Nairobi. Nikatoka Kapenguria, sikutaka huko wajue naenda wapi. Nikatoka usiku Jumapili. Jumapili nikasafiri nikafika Nairobi. Sasa nilikuwa nimeomba off day ya siku moja, Jumatatu peke yake, sababu nilikuwa nafanya morning show.
Mhm. Aha.
Nikapewa ruhusa, nikasafiri nikaja kwanza kumbe hapa interview ilikuwa saa 9 jioni. Mimi nafika Nairobi saa 6 usiku.
We.
Kumbe nilisafiri Jumapili usiku.
Mhm.
So nafika Nairobi saa 6 usiku. Kufika saa 6, sina place pa kulala. Nikalala kwa matatu.
Hey, tena.
Hadi kitu saa 11 nikaenda kwa hoteli moja hapo, nikaongea na jamaa fulani hapo, akanipa tu nini hapo pa kuoga, nikaoga vizuri, nikakunywa chai, alafu mimi saa 12 kamili nikapanda gari nikashuka hapa Standard. So baada ya kushuka hapa basi mimi huyo nikakuja kufika nikaambiwa interview ni saa 9.
Oh,
Na yafaa nirudi Kapenguria sababu kesho yake yafaa niko show.
nafasi. Yeah.
Sasa nikafika hapa nikazungumza jamaa fulani, Geoffrey Mng'o, mhariri wa habari hapo Radio Maisha.
Yeah.
Nikazungumza naye nikamweleza, alafu akaniambia sawa, sasa wewe wacha nitakushughulikia sasa hivi. Akaita, kuna jamaa anaitwa Tongola Mate anafanya reggae. Yule akani guide pale, akanielekeza nini, akanifanyia interview kidogo, alafu baada ya kumaliza kukawa na panel, nikaingia pale nikafanya interview. Baada ya kumaliza, kwa sababu ndoto yangu ilikuwa sana kufanya Radio Maisha, wajua, kwa sababu nilikuwa nawasikiza sana, sema siku moja nitakuja kufanya hapa.
Mhm.
So nilikuwa tu na imani nitakuja kufanya kazi hapo. So hiyo siku baada ya kumaliza interview, kulikuwa na board, Geoffrey Mng'o alikuwepo pale, kuna watu wa HR walikuwa pale, tulikuwa wengi, tulikuwa zaidi ya watu 20.
Mhm.
So baada ya kumaliza interview mimi nikatoka nikamwambia Mungu, nimemaliza basi, acha nirudi kazi yangu. Iwapo nitapigiwa simu ni sawa, sababu nilikuwa naangalia watu wengi kweli, mimi nitafaulu kweli, nasema ni sawa. So ndio mimi nikatoka nikaenda nikakaa, hata sikumaliza wiki moja nikapigiwa simu.
Mm.
Nadhani kwamba ilikuwa Disemba, kwa sababu nilitoka Sayare Disemba, mwezi wa 11.
Mwezi wa 11 mwisho mwisho, hiyo ni mwaka 2018. Hata sijakaa Kalia, nikapigiwa simu na Standard. Wewe ni Walter Kinjo, eh. Sasa kuchukua ile simu nilikuwa kwa ofisi ya Lonyangapuo.
Aha, the governor.
Governor wa West Pokot. Nikasikia hii ni simu ya Standard. Hata niliacha kazi nikarudi kazini nikakuja kuresign.
How was your reaction first? Umepigiwa. Unahitajika Standard.
Wajua sikuamini kwanza hadi nikaenda kwa itwaje ile Truecaller.
Yeah.
Nikaangalia kweli ni Standard. Kasema Standard. Sasa oh, nikafurahi sana hata sikutulia. Nilikuwa nimeenda story lakini nikarudi ofisini, nikakuja kuresign.
The same day.
The same day nikaambiwa basi itakuwa nzuri ufanye wiki moja umalize. So nikafanya wiki moja pia pale, unajua sikuwa nimesettle. So hiyo ilikuwa mshahara wangu wa kwanza.
Yeah.
Sikudanganyi, ilikuwa haipiti 10,000. Nikalipwa. Sasa wakati nalipwa hiyo ndio transport ya kuja Nairobi, nikuja nijipange kimaisha. Sasa hiyo siku nikafanya show hadi tarehe 26 Disemba mwaka 2018, nikakuja nyumbani Saboti pale.
Yeah.
So kufika pale nikapata mzazi Kinjo. Sasa the brother to my dad. So nikampata yuko nyumbani, tukapiga story. Akaniambia tarehe 30 anarudi Nairobi. Unajua tarehe 31 yafaa ni report kazini. So nikasema nimepata lift ya kuja Nairobi.
Umesave fare.
Sasa mimi pale nikahakikisha basi nimejipanga vizuri. Hiyo siku asubuhi nikamwambia naenda Nairobi, akaniuliza nini? Nikamwambia kuna kazi nimepata huko, naenda kujaribu kuona kama nitafanya. Upata kazi ya twende. Tukaja hadi Mlolongo. Kenda pale, akatulia kidogo Mlolongo dakika chache, basi mimi nikarudi hivyo. Nikazungumza na my sister anaishi South B, anaitwa Evelyn. Evelyn basi tukazungumza naye akakuja. Nikamwambia sina pesa labda ya kurentisha sasa hivi nyumba. Lakini acha nikae kwako kwa muda labda miezi miwili alafu mimi nitajipanga. Nikazungumza naye nikakuja nikaishi pale kwa muda mfupi, basi baada ya kumaliza miezi miwili hivi nikahama. So nimekuja Radio Maisha sasa nimeanza. Lakini unajua sasa wakati nakuja Radio Maisha hivi hata sikukaa. Kufanya fanya kidogo assignment ya kwanza ikawa Dusit.
What? The attack.
Yeah, the attack. So mimi ndio nilikuwa nategemea pale Dusit. So Standard Radio Maisha kila kitu nilikuwa kule. Sasa ile pressure kila kitu simu, dakika chache simu update nini nini. So ile pressure baada ya kumaliza ile nikahisi kwamba ni kama nimeweza. Maanake nilikuja tarehe 31, tarehe 1 ndio mimi nimeingia studio naenda kusoma habari, hata sijui na mimi sikuwa nasoma habari, nilikuwa nafanya vipindi. Sasa nimekuja pale nasoma habari, lakini sasa mimi nilikuwa mtu wa vipindi. Sasa ikabidi nisome habari. Ikabidi nimeng'ang'ana tu. So Mung'ou pia alikuwa anani hivyo hivyo, na jamaa anaitwa Nyongesa, tukasukumana hivyo hivyo, alafu baadaye basi kafika siku moja nikazungumza na Ali Hassan Kauleni. Nikamwambia mimi nafanya michezo, nini, akaniambia rekodi sauti. Karekodi sauti nikamtumia, akasikia basi. Kwa sawa. Rekebisha hapa na hapa, basi mambo yatakuwa mazuri. Tukaanza kufanya hivyo hivyo, tukashirikiana na Mukangai, ananiongoza 1 2 3, watu wengi sana, kina Mwashumbe, kina Sugar Boy hapo ananiongoza 1 2 3, fanya hivi, Akinjo hapo uko sawa, hapa fanya hivi, rudia hapa. Ikafika mahali basi nimekuwa sawa. Ndo basi mimi ikawa hivyo, ndo niko hapa sasa hivi sasa.
Sasa, how was your experience hiyo the first day ulisoma news?
Unajua kitu kibaya sana ni kwamba ukienda kusoma habari unaanza kufikiria kwamba kuna watu wananisikiza. Sasa hiyo ndio kitu kibaya. Ukianza unaenda kusoma habari alafu hai unashtuka, unashinda jamani watu wananisikiza. Sasa unaanza kushtuka. Sasa ukishtuka sana ndio inakuwa vigumu kidogo. Lakini muhimu sana ni kwamba ukisoma habari alafu ujue kwamba unasoma wewe. Sasa wewe ndio uko pale, inakuwa rahisi. Lakini mara ya kwanza nilienda kusoma nikijua watu zaidi ya milioni 1 wananisikiza. Sasa nikichoma nimechoma. Sasa nashtuka.
Ukiimagine inashika kule mashinani, home.
Mashinani watu wananisikiza home. Sasa nilikuwa nashuka sana, lakini hivyo hivyo tu kina Geoffrey Mung'o, nakwambia timu nzima ya Radio Maisha, kina TJ, huyo ndio mkubwa wa Radio Maisha. Kuna Linda Oriaso, so wote sana walikuwa wananishika, naambia Kinjo hapo ulikosea, fanya hivi na hivi. Sitaki kupiga simu basi. Labda miezi miwili mitatu hivi nikawa sawa. Ndo safari ikaanza.
So, how has been your relationship na colleagues now that ni wao wamekushika mkono?
Nzuri sababu watu wengi hapa wazuri sana. Radio Maisha watu wazuri, na Kila wakati unajua kama umekushika mkono, kitu muhimu sana katika taaluma yote ile ni heshima.
Yeah.
Heshima alafu pia kunyenyekea. Muhimu sana ni kuweza kunyenyekea, kuwa na heshima. Unajua kwamba kuna watu walikutangulia.
Yeah.
So si kwamba ukifika hapa unahisi kwamba umeenda sana. Hiyo bado uko na safari na huwezi ukajua kesho utakuwa wapi.
Mm.
So muhimu sana ni kwamba mpe mwenzako heshima, alafu muhimu sana ni jua mahali umetoka.
Yeah. Mm.
Usije ukasahau mahali umetoka.
Yeah.
Angalia safari yako pale nyuma, alafu angalia kesho yako itakuwaje. Alafu leo hii katika taaluma ya utangazaji, unaweza kosana na mtu hapa, kesho kutwa ni mkubwa wako mahali fulani.
True.
So muhimu sana ni kuweza kuheshimiana, ishi na watu vizuri, basi hivyo tu ndio utakuwa.
Mhm.
Alafu unaendelea.
Kuna wakati fan ashai kutuma maybe ujumbe SMS mbaya ikakuaffect na kazi yako?
Ndio.
Alisema nini?
Sasa kuna wakati naanza kutangaza mpira.
Ehe.
Wajua mi sikuwa nimetangaza mpira sana.
Yeah.
So siku ya kwanza tunafanya na Mkangai. Sasa wakati naanza kutangaza, Mkangai akaniambia, sasa Kinjo, leo nakupea dakika 5. Leo nakupea dakika 5 ya kutangaza mpira.
Yeah.
Wakati naanza tu pa, hata sikukaa sana. Unajua nimeweka pale kwenye Facebook. Oh, leo moja kwa moja tuko hapa Radio Maisha kuanzia saa fulani hadi saa fulani tunaleta hii mechi na hii. So wakati tu naanza hivi sikukaa, fana akatuma ujumbe sasa. Hata hujui kutangaza wewe. Hata hujui kutangaza, hata heri mtu fulani.
Guy. Mm.
Ai, shinda sasa hii. Lakini unajua ukiwacha ikutawale inakusumbua.
Yeah.
Nikasema muhimu sana yafaa ujue kwamba ametuma ule ujumbe, je, alikusikia vipi? So muhimu ni kwamba ujirekebishe kama ulianza vibaya.
Yeah.
So ujue kwamba kesho nitafanya bora. Si ameniambia hivi basi acha kesho nifanye vizuri sana.
Mm.
So the following weekend mimi nikasema najituma. Alafu sasa mimi nilikuwa naingia production.
Yeah.
Naenda nafanya sauti, najisikiza. Na mimi sana ukinipata niko production. Nitafanya hivi nijisikize, sema ai, hapa sikufanya vizuri. Acha nirudie tena hivyo hivyo. Sasa nataka kuboreka zaidi.
Yeah.
Yeah, so ikawa hivyo hivyo.
Mhm.
Yeah.
Hiyo nakumbuka tukiwa high school ulikuwa unacheza football sana.
Yeah.
So hiyo ndio ilifanya maybe ukago into sports journalism.
Yeah, sababu kwanza kabisa nimecheza mpira.
Yeah.
Nimecheza sana, si shule ya msingi, shule ya upili tulicheza sana. Tumecheza Kitale, tumecheza wapi. Sasa kwanza ni kitu kwamba najua alafu naipenda.
Mm.
So kama unaipenda alafu unaijua inakuwa rahisi sana. So inakuwa moja kwa moja.
Mm.
Haitakuwa tena unafunza zaidi. Labda uandishi tu, kuandika ngeli nini nini hapo sasa ndio ilikuwa Ali Hassan Kauleni, Mkangai na Geoffrey Mng'ou wananiongoza.
Mm.
Maanake kidogo Kiswahili inaweza kusumbua kidogo, lakini sasa wale watakupigia simu, Kinjo ulisemaje? Hebu enda sikiza hiyo clip pale.
Mm.
Ehe, ulisemaje? Badilisha script, andika hivi. So inafika mahali unajua sasa.
Mhm.
Unaendelea hivyo.
So hii, I think this is kind of personal. Ni host mgani ushaifanya naye show ukasema mazee, huyu tunaenda naye hadi mwisho?
Host zina
Mwenye mshai co-host naye show. The best, your best.
My best nimefanya, of course nafanya na Mkangai na tumezoeana sana.
Mhm.
Ali Hassan Kauleni, unajua wakati fulani kufanya na mkubwa wako una uoga fulani, eh? Kwa sababu unaweza sema kitu usikie ni kama umemuumiza. Itakuwaje, ataandika mail ama itakuwaje?
Ehe.
Sasa inakuwa nikiwa na Mkangai wa Sofri.
Mhm.
Na Mkangai tumezoeana, tunafanya pamoja. Na yani moja kwa moja tumezoeana tu.
Yeah.
Nikifanya naye hivyo hivyo. Kwa sababu yani ni kiongozi ananikuza yani.
Mm.
Yeah, so inakuwa rahisi kufanya kazi naye.
Shukran sana Walter. Your story is so inspiring. Hata imagine there's some parts of that story sikuwahi jua, nimejua leo.
Aje. Yeah, huko najua sababu wakati tumekutana shule ya upili nadhani kwamba ulikuwa unaniangalia tu Walter ndio huyo.
Yeah.
Nadhani alafu mimi kitu kimoja ilinisumbua sana, wacha nikurejeshe nyuma.
Yeah.
Unajua kabla baada ya babangu kuaga, my mama alikuwa anapika pombe, alikuwa mgema.
Yeah.
So kuna time makarao alikuwa anakuja nyumbani sana, wanamkamata. So wanamshika, wanampeleka police station, mnaboeka pale, mmetoka lunch, kuna watu walikuwa wanalewa home, alafu inafika mahali madhe ameshikwa. So yuko kwa police station, mnakuja nyumbani hakuna kitu nyumbani.
Mm.
So mimi nilikuwa shule ya msingi nakuja class 4 nadhani. So nakuja mama alishikwa, kuna watu walipigana pale nyumbani. So ikafanya kitu ya kwanza ikafanya nimechukia pombe.
Uh-huh.
Sasa sikuwahi kunywa pombe kwa sababu gani? Mama nilikuwa naangalia ile maisha pale nyuma. Ikafika mahali mama kaacha pombe, alafu so nilikuwa nafanya fanya biashara kukulisha pale. So ikafika mahali nilikuwa najiambia kwamba yafaa nimsaidie sana.
Yeah.
Alafu wakati huo I was the last born.
Mm.
Sasa nilikuwa naangalia wenzangu ndio walikuwa wamesoma, lakini maisha yako mazuri vile.
Yeah.
So mimi nilikuwa naangalia kwamba the only way ya kusaidia nyumbani is just to make sure that you work hard.
Yeah.
Make sure that you work hard. And then uzuri sasa ni kwamba licha kwamba alikuwa anafanya, maybe alikuwa anauza pombe, lakini Jumapili lazima tungeenda kanisani. Jumapili lazima tuende kanisani. Hivyo tu basi, lazima tuende church. So yani kusaidia sana kwenda kanisani. So baada ya kwenda church hivyo hivyo, sasa mimi nimelelewa tu nikijua kwamba Mungu atakusaidia.
Yeah.
Alafu pia nikijua kwamba heshimu mtu, kama mtu ni mkubwa basi mheshimu. Alafu my mom, I was really fighting for my mom.
Yeah.
Yeah, so na bado namfightia, unajua.
Oh, you're the best son ever.
Yeah.
So Walter, what keeps you going? Like ni nini inakumotivate mazee work too hard?
My background, eh? Yeah, to be honest.
Uh-huh.
Mi huangalia nyumbani alafu place nimetoka. It's not that we are rich, we are not rich.
Yeah.
I came from so unajua mimi sasa venye nilikwambia baada ya babangu kuaga, nimeishi tu na watu wengi sana. So different people.
Yeah.
Nimeishi na watu wengi zaidi ya watu, nikwambia zaidi ya watu 10. Wamenilea mimi yani, naenda pale naishi kidogo, naenda pale. So katika kila mahali nimeishi, nimejifunza mengi. So muhimu sana ni kwamba usije tena ukaja ukaishi maisha magumu venye umekuwa ukiishi kitambo.
Yeah. Yeah.
So huwa anatafuta kwamba niwe bora, nihakikishe kwamba labda maisha ya kesho yangu yasiwe mabaya venye ilikuwa jana. Yeah, so that's why nasukumana naye pole pole tu.
Ay, nashukuru mazee. You're such an amazing person.
Yeah, so hivyo ndo tunang'ang'ana, lakini muhimu ni kuamini tu Mungu kwamba mambo yatakuwa mazuri.
Yeah, no, actually God will bless you.
Yeah.
Utafika penye unataka. Very soon tutakuwa na Fathers.
Yeah, I believe so. Wapi?
Tutakuwa na BBC.
Yeah, nashukuru majaliwa. Na tunasukuma tu tuangalie kesho itakuwaje.
Yeah.
Yeah. So
Nashukuru sana Walter. Thank you so much guys. Tafadhali mtafute pale Facebook Walter Kinjo, si ndio?
Yeah, hivyo hivyo.
Kuna page na kuna personal.
Ani page tu alafu iko na blue tick.
Oh, verified page Walter Kinjo.
So yeah.
Please subscribe to my YouTube channel Faith Fayee and tukutane on Monday for another amazing show.